Bana, hizi ni update za AyoTV na Millard Ayo. Mimi naitwa Vido Vidox, niko na Chino Wanaman. Huku niliko ni nje ya mji sana wa Dar es Salaam, yani ni Gongo la Mboto, Kivule, ndani ndani, bali kidogo kuna kilomita kadhaa kuja kufika maeneo ya huku, na kubwa lililotuleta, unakumbuka imepita muda kidogo toka ambapo tuliona Chino apate matatizo ajali, na katika ajali ile aliweza kumpoteza rafiki yake ambaye alikuwa ndo dereva, jamaa yake kabisa. Na baada ya kuzika, Chino aliahidi ya kwamba angefanya kitu kwa ajili ya rafiki yake, lakini pia kupitia mtoto wake pamoja na mama yake rafiki yake ambao wamebaki, ambao wako hai. Sasa yeye kupitia hivyo vitu vimoja hapo amefanya, ametuleta huku kutuonesha nyumba mbili ambazo amezijenga kwa muda mfupi. Moja alikuwa mkabidhi mama yake na moja alikuwa ampe rafiki yake ambaye atampa sasa rafiki wa mama yake, yani atampa mama wa rafiki yake kwa lugha rahisi. Imekaaje? Ni nyumba ipi? Imekuwa vipi? Hapa tuko na Chino Wanaman. Karibu sana.
Huku kunaitwa Gongo la Mboto Kivule, na sababu ya kuja huku ni kuangalia kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi alionipa, lakini pia unajua matatizo ambayo yametokea ni mengi, au sio bwana? So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibless, kwa kuniokoa, pia kwa kuendelea kunifanikishia kile ambacho nilichokuwa natamani kukifanya kukikamilisha. So moja ya ndoto zangu ilikuwa ni kumjengea mamangu, lakini pia niliahidi kuhusiana na yule mwanangu ambaye amepotea katika ajali, au sio bwana? Na unaona the way ambavyo hata ukiangalia gari bro, sikuficha, yani ungeliangalia ile gari vizuri, kwa sababu mimi baada ya kukaa vizuri sasa, baada ya siku kadhaa kupita, ndio ikabidi niliangalia tena vizuri gari. Unaona kabisa ni gari ambalo mchizi aliamua mwenyewe kuona kwamba da, yani ilikuwa haina jinsi, ushanielewa sijui, kwa sababu dereva siku zote hawezi kupoteza. Dereva yeye ndo anakuwa anaona, na isitoshe sisi wote tulikuwa tumelala gari zima, ushanielewa sijui. Kwa alikuwa na uwezo wa kunipigiza mimi upande wangu, ushanielewa bro, kwa sababu mimi sikuwa najua kinaendelea. Na bahati nzuri pia kaka yake alikuwa gari ya nyuma, ndo ameshuhudia kila kitu vizuri. So inaonyesha kabisa mchizi aliamua kujipeleka yeye. Hakuna dereva anaweza kuokoa, anaona gari hivi afu akate hivi upande wake, hamnaga hiyo, hauna ngopa bro.
Upande wake. Kweli wengi wanakwepa.
So yani lazima angenipe, alikuwa na uwezo kunipeleka kwa sababu nimelala, yani wote wote tumelala gari zima, ushanielewa.
Kwa nyinyi hata mlivyokuwa mle ndani ya gari mkushuhudia nini kilitokea?
Mzee wangu, Mungu wangu shahidi, sisi tunakuja kushtuka gari liko chini, yani lishapiga lishapinduka, ndo limetulia sasa upande wangu, ushanielewa. Sasa mimi nika kama naota, unajua ile ushawahi kukaa na usingizi mzito afu kama unaota. Sasa naota afu ndo nikanasikia kama oni sasa, ushanielewa sijui ile.
Kwenye hiyo gari ama watu wengine?
Kwenye hiyo hiyo gari yetu sasa hapo. Kwenye gari yetu yani hapa. Yani mimi kuja kushtuka tayari gari iko chini, ndo nakuwa nafumbua macho. Nikasema tu Mwenyezi Mungu tuokoe, kwa sababu jinsi ambavyo, kwa sababu mimi ndo nilikaa hivi, gari limekaa hivi. Ushanielewa sijui, limelala, limepinduka, limekaa hivi. Nikasema tu Mwenyezi Mungu tuokoe. Hiyo ndo kauli yangu ya kwanza. Najihisi damu usoni, ushanielewa sijui. Kwa sikujua kama miguu yangu inatembea, sikujua mikono yangu inafanya kazi, sikujua chochote, lakini nikasema Mwenyezi Mungu tuokoe. Nikagusa belti kwa sababu cha kwanza nikaona mafuta kama yanachuruzika, nikasema gari italipuka hii.
Inamwagika.
Kwa nikane mawazo yangu, watu wanasemaga mikanda inakuwa inazingua mikanda, so unajua kwenye ajali wanasemaga mikanda inabana. Nikagusa mkanda nikaona rahisi tu, nikatoka. Nilipotoka nikatokea mbele kwa sababu kioo cha mbele na chochote kilikuwa
Hukuwaza, hukumwangalia dereva, hukufikiria wengine kumuita hata mwingine fulani fulani dereva.
hapana. Nisiwe muongo, sikumuita kwanza mtu yote, nilisema tu Mungu tuokoe. Nikataka kuwahi kutoka kwanza kwa ajili ya kuhangaika kutoa watu mule, kwa sababu nikawa na wasiwasi gari litafanyaje, litawaka. Kwa akili yangu yote kana kutoa. Na kingine si nikajua kuna gari nyuma linakuja, kwa sababu tuliongozana magari yalikuwa mawili, yote mawili. Kwa nikatoka kwa tukaanza kuomba msaada pale, tukatoa watu. Bahati nzuri Brother Said akaja akawahi kutoa beti la gari, tukatoa beti la gari, tukaanza kuokoana wenyewe, kwa sababu pale watu wamekuta mimi natoka hivi nakuta watu wamekaa wanashangaa, ushanielewa tu, baada ya kutoa msaada. Kwa hiyo Mungu akasaidia.
Na hali yake dereva ilikuwaje?
Kwa muda ule kiukweli, kwanza mimi nimetoka sikujua kama kuna mtu yote amebaki. Yaani nikajua kabisa ni Hamna mtu ambaye amebaki. Kwa jinsi ambavyo ajali ilivyokuwa na gari ambavyo nilivyoiona baada ya kufumbua macho yangu. Sikuwa naamini kama kuna mtu amebaki. Lakini baada hapo watu wote wakatoka, nikaona watu wote wanaongea sana, wanalia baada ya muda. Yaani ilipita kama dakika kadhaa ndo naanza kusikia vilio tu, watu tunatolewa sasa. Watu wanaanza kutolewa. Kwa mimi nikasema hapa cha kwanza ni wahi hospitali kuita huduma ya kwanza. Sasa unauliza watu hospitali hapa wapi, boda boda, watu wanakukimbia. Boda boda mmoja akapita kabidi mdake, akamwambia bro, nakupa hela yote nipeleke hospitali tuwai tuje kusaidia baadhi ya watu. Yaani kiukweli nilijiona hata mimi niko salama, japokuwa kifua nilikuwa nakiona kimebana, kinabana kishenzi. Sauti haitoki. Tukapata tukachukua boda boda, nikaenda faster polisi pale tukachukua huduma ya kwanza kuja kuwahi watu kuli tupeleke hospitali.
Hivi ilikuwa ni maeneo gani pale?
Wanapaita Kabuku. Sasa hapa tatizo likaja tu hapo sasa kwenye huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza ndo zilikuwa
Ila dereva alitoka, aliweza kuongea na
kasimama kabisa, yani nikasimama kajishika hivi jicho lake kila yani mpaka tunaandikwa maelekezo ya kwanza.
anaongea.
Watu wote tulikuwa wazima, ni ushanielewa sijui, watu wote tulikuwa wazima. Mpaka yule traffic akasema, yani nyinyi mmetoka pale, Mwenyezi Mungu tukawakumbatia. Hamna hofu, hamna, tuko wote sawa, hapa ndo tunahangaika. So pale nikaona hospitali ile haiko na usalama. Bahati nzuri pia namshukuru diwani wa ile sehemu, naye tusaidia sana, akatoa gari yake na baadhi ya ambulance kwa sababu ilikuwa moja, tukawahi Tanga mjini hospitali.
Tanga mjini.
Na hapo
Kule sasa ndo huyu ikaonekana ana shida. So far shida yake walisema ni nini ambayo ilipelekea kifo?
kiukweli mimi siwezi kuongea. Nafikiri ipo siku familia, labda familia yao naweza mkakaa wakaweza kuzungumzia zaidi hilo, lakini tujitahidi kufight tukafika mpaka kule, watu wakaanza kusaidiwa huduma ya kwanza, kila kitu. Nashukuru hospitali ya Tanga nayo ilikuwa iko vizuri, na kizuri zaidi namshukuru Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, naye alipambana jinsi anavyoweza kuweka kuhakikisha kwamba tunapata msaada uliokuwa mzuri pale, na kweli tukapata msaada mzuri. Kwa watu vitu vyote niliona vinaenda sawa, lakini madokta ndio walikuwa wanajua zaidi kwamba huyu yuko hivi, baada ya kutupima pale, kupima watu wote x-ray na vitu vingine. Kwa wakashajua kwamba huyu yuko sawa, huyu yuko sawa. Unajua bwana. Na nimejifunza tu kitu kimoja kwamba unapokuwa hospitali ukiona dokta anakuambia huyu ana tatizo kubwa, ujue huyu ndo ana tatizo kubwa. Inapotokea jambo lolote, hata mtu awe anaumwa, hata mama yako au baba yako, ukiona dokta anakuambia vipi maendeleo, anakuambia huyu hamna tatizo, ujue huyu mtu ndo ana tatizo. Kwa sababu mimi nilikuwa naulizia kila saa vipi. Sasa nimemuona sasa ndo anaongea sasa, kiniona niita Jose, Jose Magari. So nikaona mwanangu anaongea, nikamwambia vipi dokta, yuko sawa? Watu wote wako sawa? Kwa sababu muda wote nilikuwa nataka kujua watu wangu wanaendeleaje. Ushanielewa bwana. Akasema uko sawa kabisa. Issue ni hao watu wengine ambao ndo wamevunjika miguu na vitu vingine, wengine taya dogo. Kwa kila kitu ni mipango ya Mungu, hatuwezi kukufuru sana japokuwa inaumiza na wakati mwingine unatamani hata muda urudi nyuma. Ushanielewa? Unajua mimi bado yani kila siku najikuta bado nakosa siwi sawa. So unanielewa, sijui kutokana na vile ambavyo tulikuwa tunaishi na tumeanza kuishi tangu zamani, unanielewa sijui bro. Na ukiangalia na situation iliyotokea, naweza kusema mwana amekuwa ni jasiri kwa upande wangu, kwa sababu si kitu rahisi mtu kuwa na moyo wa vile mzee. Gari unaona kabisa ilipinda hivi, yani gari imeonyesha kabisa alikuwa amekujia upande wake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana katika moyo wangu. Yaani nafikiria bado, nafikiria na nifanya na nizidi kuona kwamba mimi pia na deni pia kubwa sana kwa watu na pia hata kwa ajili yake pia. Yes.
Kimoja ya vitu uliahidi ni kumsaidia mtoto wake aliyemwacha, aidha kumsomesha na mengine, lakini pia kuhakikisha anapata sehemu nzuri ya kukaa. Hii nyumba ambayo inajengwa hapa ni nyumba yenyewe ama ni nyumba ya nani? Ni ya kwako ama ni ya kwake utaka kumpatia ama vipi?
Unajua mimi niliongea kutoka moyoni na brother video mwenyewe unajua tu. Imebidi tu tuje na imebidi tuweze kuonyesha, lakini wewe mwenyewe unajua sikuwa mimi karibia watu wengi ninavyoishi nao hakuna mtu ambaye anasema huyu nasaidiana naye, huyu nimemsaidia, huyu hivi, kwa sababu naamini haya ni maisha yetu binafsi, ushanielewa. Lakini hii ni nyumba ya mama. Nyumba ya mama before haikuwa hii, ndio ilikuwa hiyo ambayo niliona tuimalizie vizuri, au sio? Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuwa na afya njema, tuimalizie. Na hata hivyo mama yake mwenyewe hajui kama mimi nimeweza Kuijenga nyumba kwa ajili yao, au sio bwana? Kwa tumeplani tupambane tuikamilishe kabisa, ndipo nimkabidhi funguo. Naijua ni mimi na brother yake na baadhi ya wajomba zake. Kwa hiyo mwenyewe ajui hata kinachoendelea pia mama, kama sisi tumefight tumeweza kujenga nyumba.
Unampa mama yake kwa sababu kumwonea huruma, alikuwa labda anamtegemea mwanae, ndio ukaona ngoja nimfanyie kitu kwa sababu yule mwanae ambaye alikuwa anamtegemea hayupo, na mimi naweza nikaa kama mwanae wa kumfanyia hilo.
Unajua mimi sasa hivi yule ni mamangu kabisa. Brother Vido, yani yule mimi ni mamangu kabisa kutoka moyoni. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe nadhani anajua the way ambavyo na feel katika moyo wangu, ushanielewa. Na mshikaji wangu ni mtu ambaye alikuwa ananiambia vitu vingi, ushanielewa. Yani ni mtu ambaye tulikuwa tuna link, tunaongea vitu vingi kuliko hata ndugu yake, na mimi sidhani kama alikuwa anaongea naye vitu kama hivyo. Kwa alikuwa anafunguka vitu vingi, tunaongea vitu vingi, na ndio maana tulikuwa tunaweza kujitolea kwa pamoja, tuendelee kufanikishana, tuendelee kuokoana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sisi sio matajiri, au sio? Na hatuwezi kwenda kuomba kwa watu watusaidie, ni ngumu. Kwa sisi wenyewe hichi tulichokipata hichi tunaweza kupambana wenyewe na kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Na that's why unaona hata kabla ajali ya magari yote mawili yeye ndo alikuwa anaenda kununulia. Yote mawili, hii Velfire hii, ile mpya. Na ile mpya tulinunua kwa sababu hii hapa inatakiwa aanze kupiga kazi, yani tuanze kupambana sasa. Nikamwambia sasa hapa cha kufanya mwanangu, kutokana na mambo yanatukabili wote sisi tunategemea na familia zetu. Mimi na kaela kidogo hapa fresh, tuchukue gari nyingine, wewe uendelee kukimbiza, mimi nitakuwa naendesha ile gari lingine jeusi. Kwa hiyo ilikuwa katika harakati zetu za harakati za kuendelea kupambania maisha yetu, ndio limetokea la kutokea. Kwa haijalishi kama limetokea la kutokea, mimi nikatishe ndoto ambazo yeye alikuwa anatamani siku moja azikamilishe kwenye familia au kwa mama au kwa mtoto wake, kwa sababu mara nyingi alikuwa anapenda kumtaja mtoto wake na mama yetu. So kaona Mwenyezi Mungu anisaidie. Unajua kipindi hata nafanya hivi vitu mimi sikuwa na kitu, sina kitu kikubwa. Ushanielewa? Lakini nikasema ni heri mimi nipoteze, nife hata maskini, lakini nikamilishe furaha za hizi familia.
Okay, umempa nyumba ya vyumba vingapi?
Ina vyumba vitatu, iko sawa tu kama hii ya mama. Ina vyumba vitatu, chumba kimoja master, choo public, na hivi hivi, iko hivi hivi.
Okay. Ina thamani yake kuanzia ujenzi umeanza chini mpaka hapo ni kama ngapi?
Siwezi kusema hiyo brother Vido bwana. Hivyo siwezi kusema brother zangu, lakini
Na umejenga kwa muda gani?
ni muda wa miezi tu kadhaa, mitatu, si minne. Nadhani fundi ndo atakuwa na nini nzuri, ana claim nzuri ya kujua nje ya.
Okay. Hapa mtazamaji, ni kusaidia kitu kimoja. Huko tulipo kuna nyumba mbili ambazo Chino amejenga. Hii ambayo unaiona ambayo imefika hatua hii ambayo miezi mitatu minne aliyoijenga ndio nyumba ambayo anataka ampe mama yake mzazi. Kwamba mama yake mzazi amjengee hapa. Lakini kwa nini anamleta hapa mama yake mzazi? Kwa sababu kuna nyumba iko pembeni hapo nitakuonesha, ambayo hiyo nyumba ndo aliijenga kwa ajili ya mama yake, akapambana kuikamilisha haraka ili mama yake ahamie. Sasa lilipotokea hili tatizo la kumpoteza rafiki yake, akaona ya kwamba amkabidhi rafiki yake ile mama yake rafiki yake ile nyumba ambayo yeye alikuwa ameiandaa maalum kwa ajili ya mama yake, alafu mama yake yeye atamjengea nyumba nyingine taratibu. So ameamua kufanya uungwana kwamba akajenga nyumba nyingine haraka haraka miezi mitatu hapa kwa ajili ya kumpa mama yake, ili ile ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kumkabidhi mama yake aweze kumpatia mama wa rafiki yake ambaye alipotea kwenye ajali. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana bro.
Na mama yako anafahamu kuna nyumba ulikuwa unamjengea?
Yeah, nilikuwa najua mpaka kiwanja yeye ndo nilimleta kipindi kile kile.
Ulivyomwambia utampa ama hujamhusisha kwenye hili?
Namshukuru pia mama kwa sababu cha kwanza nilimwambia bila kumwambia kama mimi yeye nitamjengea nyumba nyingine. Nilitaka tu kupima pia na yeye imani yake mamangu iko vipi. Unajua mimi namuamini sana mama. Ushanielewa sijui. Lakini mimi ni binadamu. Sitamani siku moja nimuone mamangu anabadilika au kuona kwamba kuna kitu chochote ambacho kinabadilisha familia. Ushanielewa sijui. Nilijaribu kumwambia mamangu, mama, ile nyumba mimi nimewaza nimpe mama yake nani, umeona bwana. Mamangu akasema, da, mwanangu umefanya kitu kizuri sana. Ushanielewa sijui. Kwa vile ambavyo ameipokea ni ikanifanya sasa mimi nikasema Mwenyezi Mungu utajua jinsi ya kunisaidia niweze kumkamilishia mamangu nyumba nyingine kwa jinsi ambavyo ameipokea kiurahisi. Wewe unajua mwanangu, familia zetu za kimaskini, ukiwa umetokea katika maisha maskini, alafu ndo kwanza mwanga unakuwa unaanza kuonekana, Afu akatokea matatizo kama afu nyumba tayari ulishaiona kabisa imekamilika, lakini akakubali kwamba sawa na hicho kiamua kiko sahihi zaidi. Kwa mzazi mwingine au mtu mwingine sio kitu rahisi. Utajua cha kufanya, mimi nyumba yangu iache, au sio bwana? Yaani tungegombana kabisa, lakini nishukuru mama alikuwa na moyo mwepesi vizuri, na yeye hajui kama mimi nimeijenga hii pia kwa ajili yake.
Alipokea vizuri kwa moyo.
Kwa sababu hichi ni kwa kiwanja changu, hiyo kiwanja chake kilikuwa kile.
Safi. Pale kwa mama ulijenga muda gani?
Na ilikuwa mdogo mdogo tu, ilikuwa mdogo kama miezi 4 hivi. Ilikuwa mdogo mdogo, tunatoa nusu, tunatoa vitu nusu, hivyo mdogo mdogo. Yeah.
Kwa kumsaidia mtu ili apate picha nzuri ni kwamba haya ni matunda hizi show, huu muziki wako ambao hivi karibuni umechanganya na kupata, ndio maana umeweza kufanya haya.
Yes, wala hamna kingine chochote, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua brother Vido bwana, muziki unakuaga mtu anaenda lakini riziki inakuaga haipo. So namshukuru Mwenyezi Mungu kunipeleka na riziki pia imeingia iko sawa na kile ambacho kilicho. Yes. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu.
Na binti yake, mtoto wake ambaye amemwacha marehemu, mmeshaanza mchakato wa kumsomesha shule nini?
Yeah, nashirikiana na mama kwa kila kitu, na tayari tushamlipia ada tayari. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kiukweli kabisa kutoka moyoni, yani Mungu aendelee tu kutujaza imani.
Ada.
Unajua hii ni imani tu, unanielewa si mimi binadamu, unanielewa si bro. Kuna muda hapa, kuna siku naweza nikaona niko busy, vitu tena siwezi kuvifuatilia, nishafanya vitu vingi, unanielewa sijui. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuniimarisha moyo huu wa kuona nastahili kufanya hichi kitu kwa moyo mmoja, bila kulalamika, bila kunungunika. Yeah.
Safi. Ada unaweza kutuambia shilingi ngapi? Ama hiyo na hiyo unaifanya?
Siwezi kusema hivyo vitu ni vya familia yao. Sasa ni ipo siku kama watahitaji kusema, mimi inanibidi niseme kwa sababu watu wengi wamekuwa walikuwa wana ninio, wana
Uliahidi hiki, umepona unafanya.
kama walikuwa nini wenyewe wanasema ile kauli thabiti, mtu akiwa unaongea kitu afu wanakikosoa, kwa walikuwa wanapinga kwamba hapana mzee, jamani, mimi maisha yangu yako tofauti sana na watu ambao wanafikiria.
Wanakupinga. Hawezi kaongea.
Yeah.
Na kumsomesha ina maana tutegemea atasoma mpaka ile elimu yake ya mwisho, kwamba msaada au na mkono utakuwa ni wa chini.
Inshallah bro, tutakuwa tunapambana pamoja, atafika, ni atafika na imani. Hata nisipokuwa tena mimi, na imani Mwenyezi Mungu atabariki, na muomba Mwenyezi Mungu abariki kwa njia yoyote yule mtoto aendelee kuishi maisha mazuri, aendelee kusoma, aendelee kufanya vitu vyake.
Sawa.
Yeah.
Kule nyumbani kwa upande wa yule mama, yule mtoto ni anakaa na mama yake, si ndio?
Yes, yeah.
Anakaa na mama yake ambaye ni bibi sasa tunasema.
Yeah. Yani bibi, anakaa na mama kabisa, ila kuna muda anaenda kwa bibi yake, na sisi unaga tunaenda tunampigia, tunafurahi.
Mama kabisa.
Yeah.
Mama sasa hivi anakaa wapi mama yako mzazi?
Mama mzazi nakaa naye nyumbani.
Nyumbani hapa. Yuko hapa, umemleta hapa. Kwa tutegemee ikikamilika nyumba yake atahamia huko.
Yes, yeah, niko na. Yeah, ndo napambana haraka haraka ili wahamie huku, yeah, wote.
Wewe Chino una ndugu zako wangapi, kaka na dada na wadogo?
Na wadogo zangu wa tatu.
Na wewe ndo wa kwanza.
Mimi si wa kwanza, mimi wa pili kwa upande wa mama na baba. Ila kwa upande wa baba mimi ni mtoto kama wa 4 hivi.
Okay.
Upande wa baba.
Tunaamini wale wengine wote pia wanaweza wakawa wanakutegemea hata kama sio 100%, ila kuna namna wanajua ndugu yao unawezesha.
Bro, ni wote familia nzima, hadi watoto wa mama mkubwa, sijui watoto wa nani, watoto wa, unajua mama mkubwa si ana watoto wake. Wale watoto wake ni dada zangu mimi nilikuwa nao Morogoro. Kwa wale watoto zake dada pia wote nawakea mimi kuanzia shule na kila kitu. Yeah.
Kwani una familia ya kuhudumia watu wasiopungua watu 10.
Familia kubwa kubwa sana, zaidi ya 10.
Najaribu kuuliza haya yote kwa ajili ya kukutengenezea picha uone namna gani ambavyo kuna wengine wanaweza wakapata kitu au wakafanikiwa kwenye kitu ila wakaona warudi kuweza kusaidia watu wao wa karibu, na wengine wakaona waendelee kuwekeza na vitu vya namna hiyo. Kwa hata siku ukiona Chino alikosa hela na aliwahi kushika hela, hela yake kwa sasa hivi inafanya vitu gani na vitu gani ambao anaipata kupitia muziki. Swali jingine ambalo ningetamani sana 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 kujua kuhusiana na wewe, wewe mwenyewe una kiwanja tayari ama umejenga ama unataka kujenga?
Mwanzoni kiwanja changu kilikuwa ndo hichi. Hicho hapo ndo cha papi, nilichomchukulia papi. Kwa mimi mwanzoni kiwanja changu kilikuwa hichi, mama ndo kile. Sikuwa tena
Kwa papi na ulimchukulia pale.
papi ndo pale. Kwa hiyo sikuwa tena na uwezo mwingine. Kwa baada ya anajenga sudi, nimwambia sasa papi na wewe inabidi mjengee bi mkubwa wako hapa ili huko wabaki wazazi.
Pale kwa papi sasa mtapafanyaje?
Sisi wenyewe tutahamia Bunju kwa sababu mimi baada ndo nilikuwa naenda huko. Baada hapa sikuwa na kitu kingine chochote kiukweli. Na sikuwa na tamaa, sikuwa naamini kama kuna kingine naweza nikapata, lakini nilikuwa naamini tu kwamba ni maisha, Niko tayari hata mimi nikipoteza, lakini nione vitu vinaenda sawa kwa watu wangu.
Sawa.
So bahati nzuri Mwenyezi Mungu akabless, nimepata pia kiwanja kikubwa kule. Kuna brother tu alinicheki, akanibless, akaniambia mdogo wangu, nimeona matatizo unapata, nimeona ambavyo unaishi na familia yako. Akamenibariki akanipa kiwanja. Sasa nipa free.
Nakupa free kabisa.
Sasa hicho nipa free, kuna kingine kimebaki pembeni. Nikamwambia basi brother, mimi naomba nikimalizie na hichi. Kwa hiyo kanipa kwa ujumla na kiwanja kikubwa sana. Kwa kile pia Bunju.
Maeneo gani?
Kwa hiyo hapo nafikiria pia kile kukigawa ni nimgawie labda papi na au nani, wote tuwe kule. Nataka wanangu wote tuhamie tena kule, huko tuache familia tu.
Mwacha wase.
Yes, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ya.
Safi sana, hongera sana kwa hilo.
Asante brother.
Kuna mengine mengi tutajua wale ndugu zake wengine ambao walipata ajali, tutajua kuhusiana na 40 ya rafiki yake ambao ni leo, ndio si ndio? Kwa sasa hivi tuone kwanza hizi nyumba, tuangalie angalie kidogo, tukaangalie na nyumba nyingine ambayo amemgea mama wa rafiki yake ambaye alifariki kwenye ajali.
Yeah, leo hii.
Sasa hivi nakuonyesha hapa tulipo ndo hiyo nyumba ambayo Chino ameitoa kwa ajili ya mama wa rafiki yake ambaye ni marehemu. Haziko mbali, yani mtaa huu na ule, yani kama mamake Chino akikaa pale, mama wa rafiki yake atakaa hapa. Na hii ndio ulianza nayo umeniambia, eh?
Yes, ndio nilianza na hii hapa.
Na yenyewe ulijenga kwa muda mfupi hivyo hivyo.
Yeah. Kama miezi 4 hivi.
Unategemea zote hizi zitakamilika lini, yani Mungu akijalia?
Yeah, nafikiri mpaka kwenye mwezi wa pili hivi, wa tatu zitakuwa zote zishakamilika kila kitu.
Okay, mwakani.
Mwakani.
Yaani mwaka 2024 tutategemea kuja tena huku, kurudi kuja kuonesha watu wakiwa wamekabidhiwa funguo zao. Na hizi nyumba kwa nilichokiona ama kilichopo ni zinafanana ramani. Yaani ramani hii ndo ramani ile ile. Yaani hajataka kusema mama yake ampendelee ramani nyingine tofauti mama rafiki yake a a. Yaani kile alichompa mama wa rafiki yake ndo kile kile ambacho anakifanya kwa mama yake. Si ndio hivyo?
Yeah.
Safi, hongera sana bana kwa hilo.
Asante sana bro, asante.
Basi hayo ni machache tumekuletea kutoka huku Kivule ndani ndani, na lengo ni kukuonesha kile ambacho Chino alikiahidi ameanza kukitekeleza. Muda mfupi tu baada ya kuwa amempoteza rafiki yake ndani ya mwaka 2023, na ndani ya mwaka 2023 huu amehakikisha kwamba anatimiza yale ambayo aliahidi kwa kumkabidhi mama au kwa kumjengea mama au rafiki yake ambaye alipata naye ajali moja, lakini pia kumkamilishia mama yake nyumba. Mama alikuwa hajawahi kumiliki nyumba yake,
Hatujawahi, yani maisha yote hatujawahi, yes kabisa, sio uongo, hatujawahi kumiliki nyumba yetu.
hawajawahi kumiliki nyumba. Yeye ndo anakuja kubadilisha historia kwenye maisha yao, na ikikamilika kabisa kila kitu tutakuonyesha kila kitu. Kwa sasa hivi hicho, una comment yote drop hapo chini, au njoo kwenye DM ya kwake na sehemu nyingine yote mwambie unafurahia nini kwa hichi ambacho amekifanya, ama una ushauri gani kwake Chino kwa haya mapenzi ambayo ameamua kuyafanya.